Ile inashughulikia jambo la kama hilo.
Na tukisalia katika masuala yanayoambatana na ufisadi, wakazi wa kaunti ya Bungoma pamoja na mashirika ya kijamii wamekaribisha hatua ya tume ya EACC kupendekeza mashtaka dhidi ya aliyekuwa gavana Wycliffe Wangamati pamoja na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, akisema kuwa itasaidia kurejesha mali ya umma iliyopotea. Aidha, wamesema kuwa si mara ya kwanza kuibuliwa malalamiko ya ufisadi katika eneo hilo na kuwataka viongozi wa serikali kuendelea kusafisha chama tawala cha UDA ambacho mbunge Wanyama ni mwanachama wake. Kwa mujibu wa EACC, tayari kesi imewasilishwa katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa hatua zaidi za kisheria. Haya yanajiri siku mbili baada ya tume hiyo kupendekeza kufunguliwa mashtaka dhidi ya wawili hao kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 70 za umma.
Kumwomba Rais William Ruto kwamba hii safari ya kupigana na ufisadi hata safiri peke yake. Sisi wananchi wa hapa Webuye tungependa kumuunga mkono.
Ukiangalia Webuye West jinsi ambavyo inakaa, mabarabara hakuna. Kumbe pesa za barabara huwa zinakuja na kuna yule mwenye huwa anakula. Sasa Mheshimiwa Rais, umesema unasafisha wafisadi na usisafishe mfisadi alafu akupikie simu. Webuye West tuko na shida kubwa sana. Ukiangalia barabara ni shida.
Na kama hao wabunge wanaeneza ufisadi, Rais, tunataka tukushukuru, na sisi tuko nyuma yako Bwana Rais, tuko nyuma yako, tutahakikisha tumesimama na wewe.
Rais lazima crack the whip. Ulituambia mambo na bottom up, na kumbe imekuwa mambo na bottom kwa mfuko. Wananchi wanalalamika hakuna maendeleo, kumbe pesa wale viongozi wetu wa bunge ambao katika mstari wa mbele kutunga sheria, kumbe wanatunga sheria wakichukua pesa wakiweka kwa mfuko.
Mambo ya basari hatupati Webuye. Unaenda huko unazunguka huko unapromisiwa kila wakati, we don't get that help from Webuye West. Tunaomba hii corruption, kama ni ukweli we are fighting corruption, we want corruption to be done with the president's love. Tunakuomba kama corruption umeamua kupigana, wacha tupigane corruption iishe.
Na sasa tukijikita katika masuala ya elimu, vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET kwenye kaunti